Na ne kule.
Unakwenda wapi?
Sema kimeumana.
Du soko.
Tulia kwanza. Meza mate. Aya, niambie. Ulikuwa unakwenda wapi?
Dukani. Nikaenda dukani.
Una uhakika? Aya, nenda.
Sasa shika mvalishe.
Ah. Hizi ndo kazi zangu mama mtu. Mimi nakupenda sana.
Utamu wa mboga ni chumvi. Na mimi chumvi ninayo. Vipi wewe? Baby, nakupenda.
Nakupenda pia mama mtu. I love you so much.
Asante. Mimi natoka eh.
Ah.
Tutakutana baadaye.
Sawa. Sema mama mtu nini? Sichelewe kurudi leo. Si unajua nakumisi sana.
Allah.
Ha? Halafu mimi na wivu.
Okay, nitaangalia.
Mida ya kurudi. Sasa kuniletea chips mayai.
Allah.
Na ulojo fulani hivi wajazeka pilipili, si unajua?
Sasa ukiona nimechelewa kurudi, wewe funga mlango, pika ugali ulale. Simu za usiku sizitaki. Warning, simu za usiku sizitaki. Baadaye.
Jesus, Jesus. You not too much.
Shukrani, lakini naona nikikaa hapo nitapoteza muda zaidi kwa sababu nilikuwa na lengo nije nikae niwasalimie, tukae hapa mpaka japo muda kidogo uende. Lakini sasa nafika napigiwa simu kwamba kuna mgonjwa amefika na mimi ndo natakiwa niende huko.
Ah, basi sawa. Acha nikupe kanauli kidogo.
Ah, sawa.
Eh, bwana.
Ah, shukrani sana.
Asante sana bwana.
Sawa.
Baby, naomba tucheze.
Huh?
Baby, mtoto anataka tucheze.
Nyota. Siko sawa. Hebu niache kidogo. Tutacheza baadaye.
Mama, nataka tucheze bwana, amka tucheze.
Ah, Nyota bana, mimi siko sawa bana.
Amka bwana.
Jesus, Jesus. You not too much.
Hapo. Yes. Ai. Chini kidogo. Sasa hapo angalau. Sasa sikia. Asante. Kachote maji ujaze chooni na kule jikoni. Alafu pika na chakula tule.
Hamna shida mama mtu. Tutafanya kila kitu kwa ajili yako wewe.
Nenda usubiri nini?
Poa baby. Tutafanya kila kitu.
Sasa hivi manjana niuma, sitaki kuteseka.
Asa, kwa nini umeamua kunifanyia vile? Ingekuwaje kama angeamua kunichoma na kile kisu?
Sikia Sopa, nikwambie. Nimefanya yote haya kwa sababu sikupendi na sijawahi kukupenda. Kingine cha kukusaidia wewe, mimi sio type zangu. Mimi napenda wa baba.
Allah.
Sijui unanielewa? Alafu niliamua kutembea na wewe ili nikuonyeshe ladha na utamu wa wanawake ambao hawajaolewa. Sisi ambao hatujaolewa ni watamu kuliko hata wake zenu.
Ni kweli kabisa Batuli. Nyie ni watamu kuliko hata wake zetu. Hasa wewe, yani mke wangu umemwacha mbali sana. Hakufikii hata robo. Yaani una vitu vingi mpaka mtu anakuwa mwendawazimu. Sasa Batuli, kwa yote yale ulionitendea, ina maana umenitendea mara moja tu alafu basi. Yaani mimi nimeondoka hapa na mawenge, kichwa changu hakifanya kazi na waza na kufikiria muda wote. Hata fadhali bwana, tuendelee endelee kidogo. Tupige mara moja, mara mbili, mara tatu. Unajua bwana, utamu wa sukari huwa unalambalamba mara nyingi ndio inakuwa raha. Nakuomba Batuli, tafadhali nakuomba. Nakuomba sana, nakuomba tena na tena. Tuendelee kidogo tafadhali.
Huo ndio ulikuwa mpango wangu Sopa, kupita mara moja tu na wewe. Nikuonyeshe ladha kisha nikubwage. Lakini kwa sababu umeomba, na mimi kama binadamu na roho ya huruma, naomba leo nikupe nyongeza kidogo. Sawa eh? Alafu hiyo mwanzo na mwisho. Usikanyage tena hapo.
Sawa, sawa, hamna shida. Na hata hiyo pia nashukuru, ni upendo pia nashukuru. Asante sana Batuli. Asante.
Ina maana mimi ndo nakufa? Ningejua tu ningemwambia ukweli. Labda si angenisamehe.
Ndugu yangu, kwa leo naomba utanisamehe sana. Nadhani jambo nilokusudia leo halijaenda. Maana yake kila kona watu kibao. Nikienda huku watu kibao. Sokoni watu kibao. Gengeni watu kibao. Ila nakuahidi kesho asubuhi sana mapema kabla jogoo hajalia kokoriko na kufurahisha. Mizimu yote jamani, naomba ilale ili swala kesho likamilike. Mizimu ya Kikwere, ya Kiluguru, Ya Kimasai, wakina Mlambode, wakina Tatiafuko, Katiti kuiloni kuinza choni kusula dipala kumimina wakulu tugelezeni zilemu kujijini Hasani mwana Kimbala saa sita kibantama.
Mambo vipi dogo?
Safi bro, karibu.
Bi mkubwa nimemkuta.
Bi mkubwa yupi?
Namaanisha mama yangu ambaye unaishi naye.
Ah, kumbe wewe ni mwanae? Ah, ametoka kidogo.
Hivi mdogo wangu una miaka mingapi?
Miaka 16.
Ah. Nisikilize kwa makini. Hii ndiyo tabia ya mama yangu, kuishi na watoto kama nyie. Anawatumia, anawaharibia maisha, anawapa maradhi, akimaliza anawatupa. Ndiyo maana mimi na mama yangu hatuelewani kwa ajili ya tabia hizo. Na nafikiri hata wewe atakuwa ameshakwambia tayari. Sasa nisikilize kwa makini. Kabla mama hajakutupa, nataka mimi niwe wa kwanza kukutupa wewe. Ingia ndani. Chukua kila kilichokuwa cha kwako. Ondoka. Na ukiondoka huko unakokwenda, nenda kaangalia afya yako.
Sema kimeumana.
Na ukijifanya mbishi, nikakukuta tena hapa siku nyingine, nitakachokufanya mimi ni chizi bro. Mimi ni taila.
Karibu.
Batuli, kwani wewe ukikaa na mume wangu anakuambia mimi nimemkosea wapi? Au labda kosa langu mimi ni lipi? Nampenda sana mume wangu.
Sweetie, umefuata nini nyumbani kwangu?
Batuli, nimekuja kukuomba, naomba uachane na mume wangu. Bado nampenda, ila mume wangu kapagawa na wewe vibaya mno. Yaani yeye kila akikaa Batuli Batuli. Sijui umempa nini? Kwa nini?
Kwa nini ulimkabidhi fisi bucha wakati unajua bucha lina nyama? Ulitegemea ungezikuta nyama? Webwege! Webwege!
Oh, mtumishi.